Karibu sana kwenye Ngasa Updates kutokea hapa Ngasa Online TV, na leo kwenye Ngasa Updates mimi naitwa Given Segumba. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni jijini Dar es Salaam inatarajia kuanza kusikiliza mapingamizi yaliyowasilishwa na upande wa wajibu wa maombi katika kesi ya kutaka kibali cha kumfungulia kesi ya jinai aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Akifafanua kuhusu mwenendo wa kesi hiyo inayosikilizwa mbele ya hakimu mkazi Aaron Lyamuya, wakili wa upande wa waleta maombi Jerome Mwita Kichere ameeleza kwa sasa mahakama inatarajia kusikiliza mapingamizi yaliyowekwa na Jamhuri kwa mujibu wa maombi namba 1 na namba 2 ambao ni DPP na DCI. Aidha, naye Hekima Mwasipu, wakili mwingine upande wa waleta maombi, amebainisha kuwa upande wa mjibu maombi namba 3 ambaye ni Paul Makonda wamewasilisha hati kinzani, lakini hawajawasilisha pingamizi lolote. Upande wa Jamhuri umewasilisha mapingamizi manne ambapo moja kati ya hayo ni mahakama hii kutokuwa na uwezo wa kusikiliza maombi hayo. Upande wa waleta maombi wakaomba mahakama ipange siku nyingine ya kusikiliza mapingamizi yaliyowasilishwa mahakamani, na hivyo hakimu Aaron Lyamuya akaahirisha kesi hiyo hadi Aprili 8 mwaka huu. Kwa updates za taarifa mbalimbali kama hizi, usiache kuwa karibu na Ngasa Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.